Bwana, kiukweli kabisa mimi nawapenda sana. Bwana, kwa kipekee kabisa kwa niaba ya wachezaji tunawashukuru sana kwa support yenu. Support yenu imekuwa ni kubwa sana. Ubingwa huu, kombe hili ni lenu. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaita wachezaji wenzangu wote waje kwenye stage kwa ajili ya kuwaona na tuweze kusherehekea kwa pamoja.
Wananchi wanakusikia na wako tayari kusikiliza.
Salama ndugu yangu, kesho. Habari za sasa hivi wananchi?
Haya basi tumsikilize kidogo.
Kwanza nataka kusema nashukuru sana wananchi. Na shukuru sana kwa support yenu. Na shukuru sana kwa kunisupport kila mechi nilicheza. Unajua bila nyinyi nilikuwa siwezi kuwa hapa. So nataka kusema mimi hii timu naiona kama familia. So nataka kusema asante sana. Nataka kusema asante sana kwa kunipa nguvu ya kusema nipambanie hii timu. Nataka kusema kila la heri mkiendelea mbele. Nipo hapa Zimbabwe lakini nitafuatilia kila mechi nitaisupport hii timu.
Basi. Asante sana. Prince Dube ameondoka na amesema hapa ni wapi? Hapa ni nyumbani na hii ni familia yake. Yuko Zimbabwe na atakuwa karibu na sisi kwenye kila wakati. Mchezaji wa pili ambaye ametupambania msimu huu, lakini kwa bahati mbaya mchezo wa mwisho wa ligi akapata jeraha baya, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na nguvu kubwa ya viongozi ambao wameweka kwenye timu yetu, akaenda kutibiwa, operation yake imeenda vizuri na sasa hivi yuko tayari kutusalimia, ashiriki na sisi kwenye paredi hili. Piga makofi kwa Pacome Zouzoua! Pacome! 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 Yao. Tutulie, Pacome atusalimie.